Mke wake sadaka, ndiposa Mungu akambadilishe. Ikazidikana. Hana akawa hana mume, naye anaabudu kanisani na kutoa sadaka ya mume. Ajabu ni kuwa Hana akaanguka kifuani mwa kuhani Eli na akawa mke wake wa pili. Mpe Yesu sadaka nzuri. Yule mke wa kwanza akaondolewa na Eli akapewa mke wa kutembea naye milimani, kumcha Mungu na kutoa sadaka katika jina la Yesu. Hii ndoa ya pili, ndoa ya Mungu. Wewe sitaki mchezo. My brother si mtu ana mambo mengi. Unaweza ruka anguke chini na kuangalia hivyo tu. Hao watu wa pole si wazuri, Grace. Ni wazuri lakini wakakasirika. Na wapendi vita sana, ni wapole. Unaweza ruka uruko kila kitu paka zikipita panya kuku zote umepiga, umevunja masahani. Kesho anaenda sokoni akifanikiwa anakuja na masahani tena kwambia ndio hii. Madhabahu ya familia. Mahali mama yako ametoka amekuwa na rejection ya kuoleka katika nyumba mingi. Hivyo ndio madhabahu inakufuata. Mungu akanena nikuombee hiyo madhabahu ivunjike. Maana unachukua nguo unataka kwenda. Ukienda kule utafaulu. Mungu alikutuma kwa huyu. Usione tukiwa mkali kana kwamba tunamtetea, lakini kile kiko ndani yako tunakiona. Kile kiko ndani yenu ninakiona. Simtetei hata akiwa na makosa, lakini madhabahu iko juu yako. Vile mamako aliteseka kuhangaika kuoleka na huku, hiyo madhabahu ndio inakufuata. Vile umeona huduma ni kitu huduma kama ndiposa to the last minute wacho bila mume, vile mamako amekufa kibwa. Hata kwenu kuna wazimu. Huyu kijana ni kweli? Kijana mgani wazimu? Grace. Yeah? Yeah. Kwao kuna mtu wazimu. Huyu ni mke wa ndugu yangu huyu. Kuna wazimu huko. Madhabahu ya familia inatesa watoto. Walizika mamake juzi, amekufa kama mrefu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niambie, hii madhabahu hii nani? Mume wake anaamka kila asubuhi kwenda kumtafutia. Naye shetani anamwambia toka. Halo. Angalia mume wako, mwambie mume wangu nimekusamehe. Naomba fungua moyo wako sister. Naomba ufungue moyo wako. Mwangalie mume wako, mwambie mume wangu nimekusamehe. Sorry. Ngoje kwanza ulielie kwanza kidogo ndio. Najua kuna uchungu. Mambo ya Mungu ni ajabu. Wacha alie kwanza jioni. Kile kilio katika moyo wake kitoke. Ilizumelia. Umaliza bado unataka ulielie kidogo. Bado ufungue kile kilio moyoni mwako. Mambo ulie mara pili ndio, yani unajua mtu akilia unasafisha mauchungu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ukilia mwambie mume wako, mume wangu nakupa msamaha. Nakupa na yani naomba msamaha kwako. Unajua mambo inafanyika na watu wajui. Serious. Yeah. Naomba Mungu.
Na Mungu akupe hiyo neema ya kukaa kanisani wakati siku yako ya ndoa ikifika. Haya mambo Mungu atakuwa amekufundisha. Utakumbuka kweli mtumishi alituambia hii. Hii ni jambo la kuombea hii. Sio ingine ya kutoka. Kuna ya kutoka na ingine ya kuombea. Kuna ingine Mungu anakutoa ndipo ufanikiwe, ili nyota yako ikang'ae, na kuna ingine ya kuombewa. Hello? Mungu anakupenda. Jesus loves you so much. Na ndiposa Mungu akanipa jina lako, unaitwa Rose. Salimia mume wako, mwambie mume wangu nimekusamehe. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Wapi makofi mazuri ya Yesu? Mpe Yesu makofi mazuri. I bless this family in the mighty name of Jesus. I bless this marriage in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Naibariki ndoa hii kwa jina lake kuu Yesu Kristo.
Amen.
Kila silaha zote zipigwa na moto wa Yesu na kutoweka.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes. Yes.
Ukuta wa moto mbele yenu.
Yes.
Atakaa kuja kwenu watatu, laana juu yake. In the name of Jesus. Kwa damu ya Yesu na moto, ndoa lenu likapone.
Amen.
Jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Yes. Amen.
Mpe Yesu sadaka nzuri.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye aliye na kiu maji kutoka chemichemi ya maji ya uzima bure. Na mstari wa 7, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Ufunuo wa Yohana 21:7. Atakayeshinda vita hii ya ndoa, atakayeshinda vita hii ya ulimwengu huu wa giza, itafanya nini?
Atayarithi haya.
Ayatayarithi haya utajiri wa ulimwengu, na chochote atakayotaka atapata kwa Mungu katika jina la Yesu. Sasa umepata ndoa, vita yako imekwisha. Mpe Yesu sadaka nzuri. Grace, shika mume wako mkono, mwambie mume wangu, naomba msamaha. Kama unapenda ndoa yako. Hii ni mfano. Hao watu wamekuja kanisani leo siwajui. Hao wote ni wageni hao. Kuna wale wanakujanga leo wajengi, hao ni wageni wao. Hao wote wametoka zai za hata. Hata nilikuwa na wageni leo. Kuna wengine walikuwa wanatoka Kisiria, wa Rwanda. Walikuja kwa nyumba nikawaombea, wamekuja nikaombea pale, ni kama walikuwa hawakupatana wote. Walikuwa wameniambia wanatoka Kiseria huko Masai, ni wa Rwanda, wa kutoka Rwanda. Nilitoa huduma kwao. Kwanza mmoja babake ako prison ya Rwanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma yetu ni ya kimataifa. Mungu atujalie sana. Vile unaona tukiwa hapa katika. Kristo, ambia mume wako, naomba mshike mkono. Matunda ya rohoni ni upendo. Na upendo unaanza katika ndoa. Kama unamjua Yesu, lazima uwe na upendo na msamaha. Naye mume wako akwambie, mke wangu, naomba msamaha. Umemsamehe? Yesu, umesamehe mume wako? Funga macho yako. Takatifu Yesu, mwenye kujenga ndoa ya wanadamu.
Katika kila madhabahu yote iliyo juu yakapigwa na moto wa Yesu, yapigwe tena na kwenda kuzimu. I destroy your power, the devil. I destroy your kingdom. Every satanic forces, rejection and divorce, come out in the name of Jesus.
Yes.
Come out in the name of Jesus. Loose. Come out in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You are powerless in the mighty name of Jesus. The blood of Jesus and the Holy Spirit is upon you and your family. In Jesus' name. Kila madhabahu ianguke na ivunja mara saba katika jina la Yesu. Hii ndoa ikajenge, muishi miaka mingi kama Abrahamu na Sara, ndoa iliyo na upendo katika jina la Yesu nimeomba hata kuamini.
Amen.
Mpe Yesu sadaka nzuri makofi. Kabarikiwa sana. Amen. Ningependa kila mtu asimama niombe. Mungu hakututuma tuvunje ndoa zao. Kuna yenye Mungu anavunja na kuna yenye tunajenga. Haleluya. Amen. Kwa sababu maandiko yanasema na kwamba Ezekieli akaona mkono wa Mungu akiumba udongo. Mkononi mwake kuona udongo na akaona ameumba kitu kikawa kitu. Lakini baadaye ule udongo ukasambaratikia katika mikono. Na Mungu akamuuliza Ezekieli, mwana wa mwanadamu, umeona nini? Mwambie nimeona mkono wa mtu ukiumba kitu lakini baadaye kikawa udongo. Yeye anaumba na anasambaratisha. Mpe Yesu sadaka nzuri makofi. Kwa hivyo sitatumia lugha kama Ezekiel vile watumia. Sasa hii ahubiri hivyo. Ndio ithukisia nya Ezekiel. Ati ndoa si hapo aliacha. Alijua wanawake wengi wako na shida ndoa. Na wataleta sadaka pale wakikujia nyota, kumbe ni wizi ya nyota. Na akachukua chukua. Wewe unafikiri alivunja ndoa ngapi? Nakwambia huyu mume wako amekuoa simu ule wa kwanza, mke wako wa kwanza, rudia mume wako wa kwanza. Na mume wako alikuwa anaenda kwa waganga, wewe ulikuwa kanisani. Hata vile alikuacha huko jua. Ulikuwa unatoa sadaka mpaka kumwombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ya kuvunjwa, ya kuvunjwa na kuna ya kujenga. Kujengwa. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mama amekalia nyumba yako na madawa. Alikuja na watoto wangapi? Wawili. Wako pale. Hiyo nyumba mlijenga na mzee. Mzee akijenga ulikuwa pale.
Hata ikianza msingi.
Hata akianza msingi, wewe ndio anzishe ile nyumba. Taka ukitoka hapa uende kama upae kama tai. Ule ndege anaitwa tai. Maana unaenda kukalia kile kiti cha ile nyumba. Hiyo nyumba ni yako. Aenda ajenge nyumba nyingine. Yeye anavuna pale hakupanda. Hata hana haya. Amen. Upae kama tai. Kalia kile kiti cha nyumba. Mama ako wapi? Huyu. Mbona mama watu wanasikia wakiniambia, ninasikia Mungu akiniambia, angalia hapa mama. Tapokea huduma. Mungu anaambia watu wanakuita mchawi kwa nini? Uliroga nani? Mama. Nani uliroga? Mnajuana? Mnajuana? Hiyo story umeisikia?
Nimeamini kwamba ni yeye.
Watu wanamuita mchawi. Hataki huduma yake ijulikane, lakini si mimi namuita.
Upae juu angani, upae panda juu.
Ako na uchungu, Yeah. Ako na uchungu moyoni mwake.
Kubali uitwe hivyo ndiposa ukapone na ubarikiwe. Simameni miguu yenu yote. Kila mtu asimame katika jina la Yesu. Jua hii ni mambo imefichwa sana. Inua mikono yako ukielekeza madhabahuni hapo. Mikono yote vizuri. Neema ya Mungu. Manuel, kae vizuri, upige vitu vizuri. Naomba Mungu, elekeza mikono yako hapa juu vizuri. Kitabu cha Wafalme kinasema na kwamba Solomoni alijengea Mungu madhabahu na akaambia Mungu, wote watakaoelekeza mikono yao kuelekea madhabahuni, kuelekeza madhabahuni, ee Bwana ukawaponye, ee Bwana ukawabariki. Nguvu za madhabahu zikakubariki kwa jina la Yesu. Amen. Mimi naomba nikupe dakika kama 10 za kuzungumza na Mungu. Mwambie Mungu jambo. Ee Bwana Yesu, ninakuomba ukawabariki. Nakuomba ukawatakase na kuonekania Bwana. Naombea neema ya Bwana ikashuke juu yao Bwana. Uweze kuwalinda na vibali zao zikachipuke kwa jina la Yesu. Ee Bwana, mahali nilipo katika madhabahu yako ukanitakaze. Watoto hao wakapone kwa jina la Yesu. Wakapone katika jina la Yesu watoto hao. Bwana, nyumba zao na ndoa zao zikapone kwa jina la Yesu. Naomba Bwana nyota zao zikang'ae katika jina la Yesu. Ile madhabahu yaliyo juu yao na iteketee, ikavunjike katika jina la Yesu.
Mazatori bakata baba. Ikazatori bakushiri meyaziki
Bwana ukafungue malango yao.
Ushakatara mama zukuri
Bwana ukafungue malango yao katika jina la Yesu.
Zikiri ya zaturi bakata mazaturi bakata mama zika
Yesu, unaweza Bwana guza yule mama,
zukuri bakanta ramayate bazaturi bakata ramayazika
fungua mlango wake Bwana, mtembelee Bwana masali yako Bwana,
tirimaya zaturi bakata
guza lile ndoa Bwana,
ulikatandure baziki tiri
guza ya wale watoto Bwana,
ushikitiri
inua nyota zao Bwana, fungua milango yao Bwana, panua mipaka yao Bwana, kuwa na urejesho kwao Bwana, wakapae kama ndege yule tai, wakimtumikia Mungu.
Oh yes. Ushakatene mazi. Tiri makatara maya.
Jina lako Bwana litukuzwe, wastahili ibada zote na zilete kwako Bwana Yesu.
Shatara mama mazike. Katara mama za. Mazike tiri maya.
Tawala maishani mwao.
Kapuku.
Wewe ni jemedari, wewe ni simba wa Yuda, umetawala katika kiti cha enzi. Wewe ni mponyaji Bwana, mwenye baraka Yesu.
Ketere baba baba.
Laomba shuta wa masaka ilimakanderebo shakataraba Mikaeli ya zakata ya Baba, kwa damu ya Yesu wamepona, ukarejesha tajiri wao,
Mazikiri baka. Wafufue katika jina ukawajengea nyumba zao, nahubiri urejesho Baba, hubiri urejesho Mungu wa mbinguni,
nyota zikang'ae katika jina la Yesu.
ndoa zao in the name of Jesus,
Kila madhabahu ya ukoo ipigwe, ianguke na kuteketea,
mikono yao katika jina Kataro mazanta rabakata
yavunjike na kubomoka.
mazakara bakandere yazeka
Nguvu za giza yayuka na moto,
otere yazeka eke
madhabahu yaliyo juu yapigwe.
zokotere makandara bayaza
Rejection come out.
mazandori bakandara mayazeka
Every satanic power come out.
ketere makatara mazanda
Lose your power, the devil.
tere mayazeka baba
I declare the blood of Jesus.
jina la Yesu, fungua hiyo kazi,
I release your anointing.
fungua hiyo ndoa in the mighty
Kibali chako kichipuke.
ya mapepo majini ikiwaka moto,
Hiyo nyota iliyo juu ikamatwe.
ni moto, mapepo hawana nguvu tena katika jina la Yesu.
Fire! Fire!
Kazi ya mikono yao nairejesha katika fire in the name of Jesus.
Moto wa Yesu. Achilia kibali chake.
Satarabakanda ramayazeka baba
I command you in the name of Jesus.
kotere yazeka baba
Lose your power.
bakantaramayazeka
Lose your power.
yake katika jina la Yesu, achilie kibali za shetani tekandori mazekeria zakaya
Consuming fire. Every satanic power come out. Every satanic In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo. Oh,
In the name of Jesus.
oh, shata.
Achilia huduma yake.
Mazokoria zaka.
Achilia.
Oh yes, katika jina la Yesu. Pokea.
Kwa damu ya Yesu.
Oh yes.
Mwachilie.
Yes.
Mwachilie, mwachilie.
Jesus.
Mwachilie, mwachilie, mwachilie. Toka hapo.
Funguliwa katika jina la
Basi.
ya nguvu za Bwana.
Nguvu za Mungu zitandike mapepo yanayotesa ndoa yako.
Oh shataraba. Shikatere mayaza. Mayazika. Rimama yazaka.
Damu ya Yesu.
Ribakataya.
Asha poa, toka.
Katika jina la Yesu.
Toka ndani yake.
Nguvu ya Mungu kashuke.
Toka kinywani mwako. Kinena damu ya Yesu.
Moto wa Mungu ukashuke. Moto wa Mungu ukashuke. Moto wa Mungu ukashuke.
Basi. Toka ndani yake.
Unaitisha moto. Moto kutoka mbinguni ukashuke juu yao katika jina la Yesu.
Toka. Toka. Changanyikiwa.
Yes.
Changanyikiwa.
Oh yes.
Achilia huduma yake. Shika mkono. Shika mkono.
Tarabaka.
Inua mkono.
Mama, mama, mama.
Nguvu za Mungu zitue ndani yako.
Yes.
Nguvu za Mungu zitue ndani yako.
Oh yes.
Kibali chako kichipuke katika jina la Yesu.
Yes.
Ninanena funguliwa Yesu. Nanena funguliwa Yesu.
Funguliwa.
Nanena funguliwa Yesu.
Funguliwe.
In the name of Jesus.
Oh yes.
Piga magoti hapo sister. Piga magoti hapo. Kwa damu ya Yesu na nguvu za moto. Waliofunga huduma yako iachiliwe, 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 iachiliwe.
Yes.
Pokea power, pokea power and authority.
Yes. Yes. Pokea.
The name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Tembelewa na nguvu za Mungu, nguvu za Mungu juu yako, ukanena na lugha, ukatabiri.
Yes. Oh, Bwana Oh yes. Yes.
Leo uko huru, leo mizimu yote haipo tena.
Yes. Yes. Yes.
Ondoka rejection in the name.
Yes.